Ndio. Asante, zungumza mwingine.
Kanisa Shalom. Kwa jina naitwa Mwantumu Ramadhani, mzaliwa wa Singida, ni mama watoto wanne. Mimi la kila maana la kumshukuru Mungu aliponitoa na mpaka aliweza kunifikisha mahali hapa. Mimi nilishuhudiwa na kaka mmoja yule kule aliyesimama mlangoni anaitwa Jofo. Akaniambia, dada, karibu kanisani kwetu. Ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka jana. Nikamwambia asante. Kadri tunapoendelea kuongea tunasalimiana pale kazini, ananikumbusha ananiambia, dada, tarehe yangu usisahau. Hata nikiwa sijaenda kazini ananipigia simu ananiambia usisahau tarehe yetu. Namwambia sawa kaka, nakumbuka. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo hivyo silikuwa ni mkono wa mtu. Mimi nilikuwa nakula chakula kama jambazi. Mimi nikiwa kazini yule mantilie nikimwambia niletee chakula, anamwambia funua kwanza sahani yako niangalie hicho chakula kinanitosha. Mama ntilie akifunua kile chakula, namwambia siwezi kula hicho chakula mpaka uende ukakate chakula kingine ulete uje uniongezee ndio nije kula nje kulipe hela yako. Mama ntilie kweli ananisikia, anaenda anakata chakula kingine analeta anakuja ananiongezea. Nikitenga kwanza kula, nafsi inanisuta. Mimi ni mtoto wa kike, hiki chakula ninachokula nakulaje mimi? Mbona nakuwa kama vile ni mwizi mimi wa chakula? Chakula ninachokula mimi chakula watu watatu, lakini mimi mwanamke nakula peke yangu namaliza. Nikishamaliza kula nachukua yale maji ya lita 1 na kunywa, nabakia tu kidogo. Nikiwatizama wale wenzangu pale mbele wananiangalia, nafsi inanisuta, naumia. Nasema hiki chakula nilichokula nimekula mimi peke yangu chote mpaka kimeisha. Mungu nisaidie, mimi na matatizo gani? Lakini kile chakula nilichokula cha watu watatu nikimaliza ndani ya masaa 3 nataka tena kula. Ndani ya masaa 3 njaa inauma mpaka kwenye unyayo, mpaka kwenye kitosi. Yani mpaka nahisi kama vile nafanya fanya hivi, yani kama vile yani nikiona mtu mwingine anakula kama natamani nikampokonye ili nile mimi. Lakini namwambia Mungu, hebu Mungu nisaidie, hii roho ndio kwa nao nina roho ya kiasi gani? Ikiwa mbona mimi sikuwa hivi? Nasema Mungu nisaidie. Navumilia hiyo na hiyo njaa mpaka jioni. Lakini nina njaa, unajua nina njaa. Nikisema njaa elewa maana njaa kama mtu ana wiki nzima hajala. Na ikiwa nimekula tu labda saa 7. Basi namwambia Mungu, anakaa na hivyo hivyo naomba omba Mungu hivyo hivyo, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, male natulia, male naamka, male natulia, male naamka. Sasa hapo mezani ninapouza biashara kuna mwenzangu naye anauza biashara hapo. Sasa ananiuliza, mwenzangu, vipi wadudu wako wametulia? Yaani tumboni tumejiita wadudu. Tunaita wadudu. Ananiambia, mi hapa saizi sisikii, we mwenzangu sijui. Namwambia, mi wewe hata sisemi. Nikisema sana utaniona mi na mdomo. Maana yake njaa inayosikia mpaka kwenye unyayo wa miguu mpaka utosini. Anasema, sasa chakula umekula muda sio mrefu. Nakwambia we acha tu, tuendelee na kazi zetu. Basi tunaendelea pale sokoni, tunaendelea kazini. Basi ilipofika ile tarehe 30 mwezi wa 10, kaka akanipigia simu asubuhi, vipi unajiandaa unakuja? Nikamwambia najiandaa nakuja. Lakini hizo siku mbili tatu nyuma nilikuwa namwambia Mungu, Mungu nitakapoenda pale nataka nipokee uponyaji. Siwezi kukaa masaa 3 ili mpaka nile ndio nikae masaa 3. Nina matatizo gani Mungu? Naomba unisaidie nitakapofika pale nipokee uponyaji. Nifunge hata angalau masaa 6, hata masaa 12 ili niweze kukaa pasipo kula chakula. Lakini Mungu siwezi sasa hivi. Naomba unisaidie. Na kweli namshukuru Mungu tangia nilipofika mali hapa, nilipotufika pale nje, nilifika ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kuanzia Jumamosi nilikula chakula mchana. Nilipokula chakula kile cha mchana, usiku sikula. Nikasema nataka nione kama nitakata roho, nikate roho kwa siku ya leo. Sikusikia njaa ile masaa yale ile kuanzia saa 7, saa 8 mpaka saa 12 mpaka ile asubuhi, nikalala mpaka asubuhi Jumapili. Sikula kitu chochote. Nikamwambia Mungu ninachotaka niende kanisani nikapokee uponyaji. Nipone humu ndani humu, nipone tu ili tumbo hili mpaka kwenye unyao mpaka kwenye utosi. Kuna vitu gani?
Nataka tu Mungu nipokee uponyaji. Kweli Mungu alinisikia. Nilipofika tu katika vile viwanja, sikusikia chochote kinachonisumbua katika tumbo langu. Mpaka hivi kesho ninavyoongea, mchele mimi nyumbani tuko mimi na watoto wa mama, watoto wanne, lakini mchele kwa tunapika kilo 2. Ndani ya hizo kilo 2 nikipika, nitapakulia wanangu, atapakua, na mimi nawaambia niacheni nipakue mimi mwenyewe. Napakua iko chakula. Nikipakua ukifika mbele yangu unaweza kushtuka. Wanangu wananisema, mama unanyanyua vyuma nini? Jibu nikiwaambia nawaambia sina tafuta mwenyewe, nyie mnanidiscuss nyie kama nani? Nasema haya hata kama unatafuta mwenyewe lakini huo sio ulaji huo. Naambia niacheni. Basi nakaa kile chakula mwenyewe peke yangu nakula mpaka kinaisha. Natoka hapo labda ninafanya fanya tu labda vikazi vili vitatu tu pale nyumbani kama dakika 10 20. Njaa ninayoisikia. Yaani mpaka nasema Mungu hebu nisaidie. Mbona mimi sielewi? Bado nitazilazimisha nichukua ndoo naenda naoga, nachukua nguo nasema labda nilale, lakini silali. Nainuka na wagongea chumba cha wanangu nawaambia nifungulieni. Wanafungua sema mama kuna wasemaje? Naambia niacheni. Wananifungulia mlango naingia naenda moja kwa moja kwenye sufuria la nini? La chakula. Napakua tena chakula kingine kama nilikuwa sijala. Nachukua na jagi la maji, wananiambia beba basi na jagi la maji usitugongee tena. Basi nabeba lile jagi la maji natoka nale mpaka chumbani kwangu. Basi natenga hicho chakula nakula. Nikishamaliza kula nasema Mungu nisaidie. Hiki ni nini? Hivi ni mimi au ni mtu mwingine? Nilikuwa naweza kukaa mimi mpaka masaa 36 sijala, leo mimi siwezi. Bwana itakavyokuwa hivyo hivyo, mimi sielewi. Lakini mpaka hivi ninavyoongea, mchele saizi tunapika kilo labda na robo, na wanangu ndio tunakula jioni na kesho asubuhi, na utashinda mpaka mchana. Mpaka hivi sasa sisikii kuumwa, sisikii kufinywa kwa tumbo. Saizi naweza kufunga masaa 12, naweza kufunga masaa 24. Yaani sina cha kumlipa Mungu, bali shukrani yangu namwambia Mungu asante.
Katika jina la Yesu. Unayo furaha Mwantumu?
Yaani nina furaha ya ajabu. Kwanza kabla ya hapo mwezi wa 8 mwaka jana tulienda kujengea kaburi la mama nyumbani. Baba akaniambia, shemeji yako ni mganga, kwa nini usiende uende ukasaidiwe hiyo hali unaisikia? Kweli sikio la kuambiwa nalo likasikia. Kweli nikatii nikaenda, ni shemeji yangu anatibia, anaitwa Saidi. Nikaenda nikamueleza. Shemeji akawa anachemsha madawa yake ananipa na kunywa, mara na nyingine ananipa naoga. Akaniambia, sasa shemeji utanipa shilingi ngapi? We ni ndugu yangu, usiwezi kukubamiza bei. Ingekuwa watu wengine ningekubamiza bei. Nikamuuliza, wewe unaanzia shilingi ngapi? Akasema hapana, maana kukwambia wewe tamka mwenyewe ulichokuwa nacho mkononi mwako. Nikamwambia na shilingi 30,000. Una shilingi 30,000? Yeye akasema nipe. Nikampa ile hela. Baada nilipompa ile hela akaendelea kunitibia, nikawa sijisikii kuumwa kule, nikawa nakula tu chakula cha kawaida. Basi nikatoka nyumbani, nimerudi kwangu, nyumbani kwangu na watoto wangu. Tulivyomaliza kujengea kaburi la mama. Nimekuja nyumbani nimekaa wiki moja. Wiki ya pili nimeumwa. Nimeumwa mwili wote mpaka kwenye unyayo, mwili unaniuma, alafu natamani kama nikimbie. Nikimbie nyumba yangu mwenyewe alafu nikimbie. Nikasema hiki ni nini ninachoumwa hivi? Nikaenda hospitali nikapewa dozi ya malaria, mara UTI, mara vidonda vya tumbo, lakini nimetumia zile dawa vidonda vya tumbo sasa ndio nikaenda kuchokonoa, sasa ndio vilivyosimama sasa, yani vikawa vinauma kiasi kwamba yani mpaka ninatetemeka.
Nikampigia baba simu nikamwambia, baba, huyo mkwe wako huyo hatibii, hana lolote, huyo mwizi mtupu tu. Baba akaniuliza, kwa nini unasema hivyo mwanangu? Watu wanatoka Marekani wanakuja kutibiwa hapa leo useme shemeji yako sio mganga. Nikwambia hamna lolote bwana baba, mwizi mtupu tu, hamna lolote huyo. Hapa bado ni mmoja tu ambaye atakaweza kunitibia. Iko siku isiyokuwa na jina. Baba akasema, ni nani? Nikwambia yupo. Yupo, kuna mahala namuona, lakini bado tu, lakini siku itakapotimia nitaenda kupokea uponyaji wangu. Basi baba tukaachana pale, akaniambia, kazana na imani uliokuwa nayo, maana na wewe unanikataa kama mamako amefariki kwa njia hiyo hiyo, basi na wewe unanikataa. Haya, nenda ulipopaona wewe pana uponyaji, nenda. Nikamwambia sawa. Basi ndio nilivyochukua hatua, na baada kaka alivyonikaribisha nikamshukuru Mungu. Sijawahi kwenda kwa Mwamposa. Kwa Mwamposa niisha kusikiliza tu kwenye redio. Kabla hayajaisha yale maombi, mwanangu akadumbukiza simu kwenye maji. Imani ndio ikaishia pale pale. Nikasema sitasubutu tena, nikamwambia hapa sio salama, hapa pangekuwa salama isingedumbukia simu yangu kwenye maji. Mmeona? Nikapaachilia pale pale. Sasa kesho yake mwanangu akaniambia, mbona leo ufungulio redio weke kwenye simu? Nikamwambia hii redio na we mwenyewe wenyewe wote mna mapepo, sifungulii mimi. Hapo tayari nimeshawakataa, hapo nimeshaona sio salama. Pako pana mahala mimi pananiita, nikawa bado ninapatafuta pale penye uponyaji, kwa sababu nawasikiliza wahubiri wa barabarani wanaokuja wanaleta injili zao, nikawa bado sijawaelewa. Lakini namshukuru sana Mungu, nilivyofika mahali hapa nimepokea uponyaji pasipo kukanyaga mafuta wala maji wala chumvi.
Yesu. Katika jina la Yesu. Mwantumu, unayo furaha?
Nina furaha sana baba, na nataka unisaidie kizazi changu. Mwanangu wa pili ananisumbua sana. Hivi tangia nimemwambia naenda kwenye mkutano, riziki analopata yani anaweza kukupa labda sijui kama anamrushia mbwa. Anakwambia hela hii hapo. Ameshaondoka. Ukimwangalia halikotoka, macho aliyokuja nayo kama vile ni ngumi. Ametoa jicho, ana mdogo wake yuko pale na katoto kangu kadogodogo ka mwisho. Mpaka sasa hivi tuna wiki kama 3 hatuna maelewano. Mateke na mangumi kwa mdogo wake. Mpaka nikamuuliza, hivi mimi nikifa huyu mdogo wako utamfanyaje? Manake kuna leo na kuna kesho. Mimi ni muda wote wa kufa, wala we mwenyewe. Sisi wote ni wasafiri. Usipomjua ndugu yako itakuwa mgeni wa nani? Hakunijibu, akaondoka, akaenda kazini kwake. Hivi mpaka leo ninavyoongea, tangia ilivyoondoka Jumatatu mpaka hivi leo. Akanipigia simu juzi, akaniuliza siku ya Jumanne, akaniambia, mama, nimekupigia simu, unaendeleaje? Nikamwambia siko vizuri. Akaniuliza unaumwa? Nikamwambia hapana. Wewe ulivyoondoka uliondoka vizuri huku. Mimi mpaka leo sina raha na wewe. Lakini unapoondoka kazini uwe na amani na mimi, na mimi nitakuwa kunyuma unavyoniacha nina furaha. Akasema utajua we mwenyewe. Akakata simu. Mpaka kesho hajanipigia simu. Bado tunawasiliana, ni mdogo tu mbao wa sekondari, ambao ndio nimemwachia nyumba. Baba, cha kukupa mimi sina,
Ndio.
bali neno lako liendelee kwa kila Mtanzania mpaka nje ya Tanzania.
Hallelujah. Hallelujah.
Wanayenisikia mahala hapa kwa YouTube, kwa TV, si kwa mafuta wala si kwa maji wala si kwa chumvi, bali ni kwa neno lake la Baba aliye pekee aliye juu mbinguni.
Amen. Jamani, Yesu anaweza. Mama amesema yote. Hakuna maji, hakuna. Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Ismaili Juma.
Kikubwa, umeshabatizwa kwenye maji tele?
Hapana.
Bado. Wote baada ya hapa tutabatizwa kwenye maji tele. Ukishaokoka, ili Uvuke bahari. Ndio maana Waisraeli walipotoka Misri hawakuwa na budi isipokuwa kuingia kwenye maji. Walipovuka bahari, Farao, mateso, magonjwa wakayaacha ng'ambo. Amina. Unapobatizwa tu kwenye maji tele, magonjwa, dini, makorokoro unayaacha huko. Unakuwa Mkristo mpya mwenye nguvu ya kumshinda shetani. Ukikataa kubatizwa ukabaki na maji ya kwenye bakuli, shetani anajua ni mtu wake. Utaendelea kushambuliwa, utaona majinamizi, utaona vitu chungu mzima ambavyo utakuwa uponi rasmi mpaka utakapoamua kuvuka bahari. Tell your neighbor, utavuka bahari? Amina. Tutakuwa na ubatizo hapa muda si mrefu, tutatangaziana, lakini Mungu ni mwema. Mwantumu, utabadilisha na jina kabisa. Majina ya ushuhuda lazima uchukue jina lingine ili familia yako ikomboke. Amina.
Samani kidogo baba, samani kidogo. Dada alikuja kunitembelea nyumbani kwangu. Baada alivyokuja kunitembelea ile kule nyumbani kwangu, nilimkabilisha.
Yupi huyo? Nani huyo? Ah, okay, sawa.
Siku ile alipokuja nyumbani kwangu, baada tulivyosoma neno pale, baada tulivyoomba, alivyomaliza, alivyoondoka nyuma pale nyumbani kwangu, nilivyoendelea na kazi zangu, kupika, kula jioni, kusali, kulala. Kufika majira ya saa 8 nikataka kuinuka kusali, shetani kana ananizuia, kanizuia, lakini nikashinda, nikasimama kuomba. Baada nilivyosimama kuomba ile usiku wa saa 8, mtumishi nililetewa majirani zangu pale pale wanaonichezea. Walikuja wanawake wawili na mwanaume mmoja. Walikuja na ndege, walikuja na roboti. Walivyokuja na ile ndege na roboti, wakaniita, sikuitika. Lakini nilinyanyuka nao wale watu. Baada nilivyonyanyuka nao, nikatoka nao mpaka wako pale nje mlangoni wa chumbani kwangu. Nilipotoka nao mpaka pale nje, wamesimama wenyewe wameangalia kama mimi nilivyotizama, nimeangalia kwa nje, lakini tukiwa tuko kwa nje. Mimi nikamwambia hapana, hayo maombi mnaomba sio mazuri. Mnaombaje ikiwa mmempa nyumba mgongo? Maombi ya kweli natakiwa mgeuke, maombi muombe yakiwa yanaingia ndani. Nyie mnaomba baraka gani zinaotoka nje? Wakakataa, wakasema hapana. Maombi si tunaomba akiwa tumetizama huko barabarani, hatuwezi kuangalia nyumba. Lile roboti pale mlangoni mkono wa kulia likiwa linatambaa, roboti kubwa la ajabu lililokuwa linazunguka pale mlangoni kwangu. Mwanaume kasimama mbele yangu, hawa dada wawili wamesimama upande wangu, upande wa kushoto. Wamekazana kuomba, wenyewe wakazana kuomba. Mimi nikawaambia hizo sala mnazoomba hamna mamlaka nazo, bali mamlaka zilizokuwepo za Yesu Kristo hapa. Nyewe fanyeni kazi yenu, mkimaliza mtaondoka. Basi walipomaliza kuomba yale maneno yao, waliongea pale wenyewe vya kutosha. Bado walipomaliza walinyanyuka wakaondoka zao. Baadaye mimi nikawa naomba ndani kiko chumbani, nikasema hii ndoto au kweli au sivyo. Basi nilipomaliza wenyewe walivyoondoka, nilivyonyashtuka mimi usingizini, nikasema hapana, nyi kuna watu walikuja kutembea hapa. Hii sio ndoto ya kawaida, wala sio mimi, siwezi kuomba na watu kama hawa, maana sina urafiki na mtu yoyote aina hii. Mtu aina hii atoke wapi? Nataka Mungu umgandishe hapo hapo alikofika. Iwe kwenye mnazi, iwe kwenye pembe ya nyumba, iwe kwenye pembe ya pembe ya kiwanja, asimame mara hapo hapo. Kesho asubuhi nataka nimshuhudie kwa macho yangu mwenyewe pasipo kuambiwa. Chumba cha wanangu nao wakiwa wanahangaika, wanasweti. Baada nilipostuka mimi nilipoomba, nikawaita, nikamwambia, we Ismaili, una matatizo gani? Akasema hapana mama, lakini sielewi kuna nini, mimi sielewi. Nikamwambia simama kwa miguu yako, we ni mwanaume, simama kwa miguu yako, toka nje, tukutane uwanjani. Yeye akasimama akasema mimi natoka nje. Nikamwambia haya, na mimi nikainuka nikasema kwa jina la Yesu natoka nje. Kweli Mungu ni mwema, akanitia nguvu usiku wa saa 9 huo, nikainuka nikatoka paka nje.
Nikwambia tuzunguke nyumba. Hapa sio kitu pa kawaida. Lazima kuna mtu tunamkuta mahala kasimama. Kwa jina la Yesu nilimkuta mbaba mmoja kasimama kwenye mnazi anatetemeka, haelewi aelekee maeneo yapi.
Katika jina la Yesu. Ukamkuta.
Mwanangu akastuka akasema, mama, kama kuna kiwiliwili cha mtu. Nikamshika mkono mwanangu nikamwambia tulia. Tulia hapa paka ninyunyize damu ya Yesu. Kesho asubuhi umati wa watu wawili watatu wamuone. Wakasema, mama, kweli unaweza? Nikamwambia, nimekwambia tulia. Hapa siko peke yangu, bali tuko mtu tatu. Sisi wawili na Yesu aliye Kristo yuko watatu pembeni yetu. Nataka mpaka kesho watu wawili watatu majirani wajue, kwa maana kila siku anasogeza mpaka, anasogeza hivi, anasogeza hivi, bado hatosheki. Na sasa kesho nataka mpaka ashuhudie mwenyewe kwamba nimegundulika na atanisalimia mwenyewe kwa kinywa chake. Na kweli nilinyunyiza damu ya Yesu, nikazunguka pale, nikamzunguka mwanangu, nikamwambia simama hapo hapo, nikazunguka, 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 tukaondoka, nikamwambia tuingie ndani. Tukaingia ndani tukafunga mlango. Akasema, mama, kile ni kitu gani? Nikamwambia wewe subiri, Bwana bado anaendelea kunena naye. Huyu kesho anaaibika. Alivyovileta anarudi navyo nyumbani kwake, sijamkosea. Mimi ni mama, nitabakia kuwa mama tu. Sina baba hapa nyumbani kwangu, bali ni jeshi kubwa, ni mama tu peke yake. Bali mkono wa Bwana utafanya. Mungu yupo. Mahala hapa Mungu yupo. Yule baba kesho asubuhi, watu sisi tulilala mpaka saa 4. Watu asubuhi wanampita tu, anapita tu, anapita tu. Nilivyoamuru ndani nikasema kwa jina la Yesu Kristo, hao waliopita wanatosha. Naomba umtoe hapo, sihitaji nitoke nimuone tena. Nilipomaliza kunena maneno ya Mungu, alinyanyuka yule mtu, aliondoka pale ndani kwenye kiwanja changu. Kesho asubuhi ananisalimia, ananiambia za asubuhi. Nikamwambia salama. Ndani ya siku tatu tena yule mtu, walikuja watu watatu pale nje, wakawa wanadiskasi na ile mpaka anangoa hapa anasogeza, anangoa hapa anasogeza, anangoa hapa anasogea. Alikuwa wajui kama mimi niko ndani. Bado walivyokuwa wanaongea pale nje watu watatu, nakwambia kumbe nilivyowanyamazia mmeona bado havitoshi. Bado mnaendelea na kuongea kwenye nyuma ya nyumba yangu kabisa. Sasa leo mnaaibika, ngoja natoka. Nilivyotoka nikawaambia jamani, za asubuhi. Wakasema salama, wakatawanyika wakaondoka. Nikaingia uani kwangu mimi nikajisaidia, nikaingia na nikasema mwisho wa siku mnaona aibu. Na paka mtakuja kusaliti nyinyi wenyewe, bado naendelea kumuita Bwana, waje kupiga magoti mbele yangu. Baba, mimi cha kusema sina, haya niliyokuwa nayo yanatosha.
Asante sana. Sikiliza, ukiamini mamlaka kwa jina la Yesu, unamfunga adui yako, unamkamata adui yako, unamuona mchawi anayekusumbua. Amina. Lakini uwe jasiri, saa 9 usiku utoke. Uwe jasiri, 9 usiku utoke. Mama huyo ni jasiri, anamwamini Yesu, anaamini hayuko peke yake, anaye msaidizi. Amina. Ukishaokoka hauji peke yako, unakuwa na malaika wa Bwana anakuwa pembeni yako. Usiogope hofu ya usiku wala uwele uharibuo mchana. Amina. Haya, huyu ni mwanadamu mwenzetu, ametushuhudia kwa jina la Yesu tu, sio maji sio mafuta, akafanya yote haya. Maadui zake wamedhalilika, kawafunga kwenye mnazi mpaka asubuhi. Unaweza kumgandisha kwenye bati mpaka asubuhi, akiwa uchi hivyo hivyo mpaka asubuhi. Amina. Mwaminini Mungu. Wewe unanitazama kwa YouTube, Yesu anaweza. Kaa vizuri na Mungu, omba vizuri kama watoto walivyoimba. Amina.
Utaomba na Mungu atakusikia kabisa. Hakikisha unabatizwa kwenye maji. Bwana Yesu akubariki Mwantumu. Adui zako wawe dhahiri, mwanao anayekusumbua, mapepo ya hame, nguvu za giza zihame, kila kaburi lililomshikilia, jeneza lililomshikilia, kila mtu uliomshikilia, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baraka ziwe kwako, mamlaka iwe juu yako, watoe adui zako, wakuonyeshe maungo. Wakija kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba, katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako.